Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu.
PTVTANZANIA, PTVTANZANIA.
Nawaza huyu jamaa anavyogawa pesa, eh? Nawaza huyu jamaa anavyogawa pesa, eh? Huyu hapa mimi nilitegemea angeenda kwenye vituo vya kulelea watoto wale wasiojiweza, watoto yatima, akatoa msaada, akapeleka ngano, akapeleka sembe, akapeleka uniform, akapeleka nguo za mitumba hizi, wale watoto wakapata kuvaa. Na tafsiri yake ni kwamba ina maana yeye anatuonyesha ana jeuri ya fedha.
Jamaa anajitunisha hivi kama kutaka sifa kwa mashabiki zake kwamba na yeye mtonyo kama unaruhusu hivi.
Kwa kweli mimi naona huko ni kujitunisha, na hiyo ni tabia mbaya sana kwa wasanii kugawa pesa namna hiyo. Lakini ugawaji wa namna hii ni kufuru. Au ndugu mtazamaji wa PTVTANZANIA online, unasemaje wewe, unalichukuliaje hili swala la kugawa pesa? Mimi kabisa naona hii ni kufuru, ni matumizi mabaya ya fedha. Alafu mimi nikitafakari vizuri, nikichungulia namna ya ugawaji ule wa pesa, sawa, bado hajiamini kugawa pesa, kwa sababu mimi nilitarajia azimwage. Yaani chomoa kibunda mwaga hivi zipepe na upepeo watu, lakini anamwaga kwa uoga hivi, anamwaga mwaga kwa uoga, yani hajiamini, yani kwa hiyo yani hivi anamwaga pesa kwa uoga pasipo kujiamini, kwa sababu nilitegemea azimwage ziyeyuke. Ngoja, unaona?
Angalia madoido hayo.
Unaona madoido hayo? Unaona?
Hela zenyewe chache hizo.
Afu hela zenyewe ndogo tu hizo, hizi 10,000 tu kazibunda bunda tu hivyo. Unaona anavyozigawa? Unaona? Anazirusha karibu karibu. Karibu karibu, kwa maana kwamba sasa hapo zisipeperuke kwenda mbali. Sisi tunataka tuone jeuri. Chukua kibunda peperusha hivi.
Naona kuna comment hapa, jamaa amecomment kwamba wasanii ambao mko chini ya Diamond Platnumz, hivi mkija kuondoka hapo Wasafi, je, hizo fedha mlizokuwa mnazirusha hiyo option mtakuwa nayo tena ama ndio mtakuwa tena maskini? Huyo ni jamaa ambaye amecomment hapo chini.
Huyu Lava Lava ndugu zake wako wangapi? Si ana ndugu wengi?
Ana ndugu wengi sana. Sasa inakuwaje hivi? Bwana, mashabiki nao wana nafasi kubwa ya kuweza kudondosha comment hapo chini kwa kile kitu ambacho Lava Lava aka Love Bite akigawa mitonyo kwa jamaa ambaye alikuwa anakarabati ndinga yake maeneo ya Magomeni Popo Bawa. Jamaa anaitwa Raida ndio amekuwa akikarabati ndinga ya jamaa.
Huyu Raida ndo mtu wao wa magari wa WCB. Kama ushawahi kusikia Diamond anamtajaga sana Raida, Raida sijui nini. Inaonekana hata kwenye manunuzi ya gari ni mshauri wao mkuu. Lakini pia ndo huwa inawezekana ndo anawatengenezea magari. Alafu kitu kingine ukiangalia mic hapo mpaka speaker, ina maana hawa wamejipanga kabisa kwamba leo kutakuwa kuna ugawaji wa pesa, tafuta speaker ili tuweze kuongea, ili tuweze kutangaza. Kitu kingine ninachojiuliza mbea mwenzangu, ina maana huyu Lava Lava hana ndugu ambao wana shida mpaka ziko kwenye miguu?
Unajua siku zote ni kwamba hakuna mtu ambaye hana ndugu mwenye shida wala raha. Kila mtu ana ndugu wana shida, ndugu wana raha. Lakini Lava Lava wengine wanakuambia Lava, wengine wanakuambia Lava Lava labda anatafuta njia ya kuingia mjini kwa sababu Lava Lava ni msanii pekee ambaye yuko chini sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava pale kwenye lebo ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini tunavyomuona hivi kama anapeperusha vihela hivi 10,000 10,000 hizi kama ndo anatafuta kuingia mjini kutajwa kama wasanii wakina Harmonize, Konde Boy, wakina Rayvanny kama wanavyotajwa huko kwenye mitandao. Lakini hii ndinga inaonekana na inasemekana kwamba hii ndinga ambayo imekuwa ikikarabatiwa na Raida ni kwamba kanunuliwa na Diamond Platnumz, kwamba kwa sababu mwanamuziki kama Lava Lava alikuwa anatembelea ndinga ya kawaida sana ya bei nafuu, si ilikuwa milioni 12 sijui.
Sasa mbea mwenzangu, mimi ninachojiuliza, huyu Lava Lava ndugu zake maskini wasiojiweza, wasiokuwa na kipato wako wengi sana. Mimi siamini kwamba ndugu wa Lava Lava wote wanajiweza. Hizo fedha alizomwaga kwenda kumwaga kwa huyo fundi wa gari, angeweza kumpa, kwani ina maana sasa amemlipa malipo.
Mbali na malipo si yanatosha tu hayo. Kwa nini asingeenda kusaidia ndugu zake wasiojiweza, majamaa zake, majirani zake wasiojimudu kwenye kipato, akawapa? Hata Mungu angeweza kumsaidia, lakini pia Mungu angemuongezea neema, angemuongezea baraka, pesa zingemiminika kwa wingi, kwa sababu ukipata unawasaidia wasiokuwa nacho. Lakini Mungu anapokupa kipato, kuna wengine kawanyima. Sasa wewe kwa nini unapopewa kipato unaanza kukitumia vibaya? Matumizi mabovu ya pesa, kwa nini?
Unajua siku zote wanasema kwamba, tuseme kwamba siku zote wahenga wanasema hivi, mtu yoyote akikusaidia jambo na lile jambo likawa limekufurahisha, kama una zawadi yoyote unaamua kumpa, ni bora ukampa kwenye bahasha. Yani kama ni fedha, mitonyo, unaweka kwenye bahasha na kumkabidhi kwa heshima kabisa. Lakini hizi njia za kurushiana pesa, kurusha 10,000, kurusha 2,000 ni matumizi mabaya ya fedha. Mpe hela mtu kiustaarabu, lakini unapokuwa unarusha hivi hela zinapeperuka hivi, Mwenyezi Mungu anakuwa anakutizama tu, lakini ipo siku Mwenyezi Mungu anaweza kama akakupiga hivi na ukakosa hiyo mitonyo ambayo unaigawa, kwa sababu Mungu anaona watu wanavyokuwa wanaitumia fedha. Hata kama unampa mtu fedha kwa njia ya kumrushia, ni kama matumizi mabaya hivi.
Na mimi najiuliza swali lingine, kwani kama wameweza kulipana malipo ya kawaida, alishindwaje hizo pesa kuziweka na kuzijumlisha katika malipo yake? Akamwambia kwamba bana, wewe mimi na wewe tulielewana labda milioni 1, lakini mimi kwa sababu umetengeneza gari yangu vizuri kwenye ile bahasha, au kama anamlipa kwa njia ya benki, basi nimeongeza milioni 1 nyingine. Kwa nini afanye kufuru ya namna hii?
Lakini watu wanajiuliza kwa nini wasanii wengi wanakuaga na vile vitabia tabia hivi vya kurusha rusha hela, kwa sababu tuliona hata siku moja msanii fulani hivi naye alipita maeneo ya Kariakoo, naye akazungu akawa naye alipita maeneo ya Kariakoo kule, naye akarusha rusha fedha. Hizi system hata Diamond waga nazifanya, Rayvanny waga nazifanya, Harmonize nayo waga nazifanya, kurusha rusha fedha hivi. Watu wajiuliza kwa nini wasanii wanakuwa na desturi hizi?
Mbea mwenzangu, hiyo ni desturi mbaya, na hii desturi sijui ilianzishwa na shetani gani na ibilisi gani. Kwa sababu hawa wasanii wanaorusharusha fedha namna hii, najiuliza swali, wameshawahi kupitia kipindi kigumu? Kwa mtu ambaye ameshawahi kupitia kipindi kigumu, ni lazima ujiulize swali kwamba hizi pesa ninazozirusharusha, ikifika kipindi Mungu akaninyima mimi hichi kipato, nitafanya nini? Umeelewa? Nitazikumbuka zile pesa ambazo nilikuwa nazitupatupa. Kwa hiyo ni bora uende kusaidia watu wasiojiweza. Kesho Mungu atakukumbuka siku utakapokuwa unakaukiwa na wewe. Kuna watu uliwasaidia, watakuja wengine watakusaidia kwa kupitia wale watu uliowasaidia. Lakini kumwaga pesa namna hii kwa kweli naona sio jambo jema sana.
Hela zinakuwa zinapeperuka na upepo, watu wanaziokota. Unajua kuna watu ambao wengine wanatafakari jinsi gani ya kuweza kupata shilingi 10,000, hata shilingi 200 tu kwa siku anaweza kukosa. Lakini wewe Lava Lava unagawa hivi, hela zinapeperuka. Basi anyway, mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment yako hapo chini kuhusu staili hizi ambazo Lava Lava Lavbite amezitumia kugawa pesa, kumzawadia pesa huyu jamaa ambaye alikuwa akikarabati ndinga yake hii ya kifahari kidogo. Ni kwamba wasanii kwa nini wanakuwa na hizi tabia za kugawa pesa? Kama mtu amemfanyia jambo fulani zuri, anatumia ile system ya kugawa pesa, kwa nini asiweke kwenye bahasha ili kumpa heshima kabisa? Comment yako hapo chini ni muhimu sana. Jamaa anagawa hela kwa madoido kweli kweli. Hivi Lava Lava na hela kweli huyu? Hizo wenyewe sijui kapewa na Diamond, anakuja na vimba vimba hapa kwa mago hapa maeneo ya hizo hela anaonekana kapewa na Diamond Platnumz, alafu anakuja hapa Magomeni Popobawa, anazirusha rusha hela yenyewe si milioni 1, si 700,000, si ngapi. Ila jamaa wana mikwala wasanii wa WCB hao. Mambo ni mengi sana. Hivi mtazamaji, na wewe kwa mfano ukabahatika kuikamata milioni 1 kwa mara ya kwanza kabisa, unaweza kutumia sistimu hii mikwala kama hii anaifanya mshikaji, ama utaiheshimu? Maana unapokuwa unarusha fedha kama hivi, kama utovu wa nidhamu hivi, yani bwana, mambo ni mengi sana na muda ni mchache. Tuwaachie wasanii wenyewe ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava Waendelee kutumia system za kurusha fedha, lakini ipo siku fedha hizo ambazo wanazirusha wanaweza wakaja kuzikumbuka kwamba siku moja nilikuwa narusha fedha, lakini sasa huenda Mungu amenipiga, zile fedha sizioni, na nimeshaanza kukumbuka zile njia ambazo nilikuwa napitia.
Lava Lava, shingapi hiyo?
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu.
PTVTANZANIA, PTVTANZANIA.